Leo Gaddafi alivyonyongwa na raia wake wanaocheza, na leo hivyo hivyo ndio utavyonyongwa. Nunueni kitambaa kidogo kidogo mapema kwa ajili leo ya kufuta machozi. Tulia, nimeiweka hadi.
Naomba niongee kwa mwandishi. Shetani kuna ahadi ameweka, nahitaji ahadi yote. Yaani azunguke kwenye media nzima aongee. Ameweka ahadi. Leo Simba nikimfunga Mwarabu, tukamfate au popote alipo au leo leo kwa Mkapa, tumkate kichwa chake na serikali isiingilie.
Kaka,
Ahadi hawakuisikia, labda uirudie ahadi hawakuisikia.
Tumkate kichwa chake.
kaka, nina akili timamu. Naitwa Baba Rabiat au mume wa Dida Mashamsham. Kwa kikosi cha Simba kwa sasa hivi ni kidogo. Simba akiingiza kikosi akamfunga Gaddafi wa Arabu mabeberu. Naomba shabiki wa Simba William Wakoro wakamate kile panga refu lile. Walinoe. Panga lisuguliwe kwenye jiwe. Alafu wanianza kwenye mbao. Wanikate kichwa changu. Wanikate kichwa, alafu hicho kichwa wakipiga danadana moja, mbili, tatu. Alafu hicho kichwa wakipeleka kwa Dida Mashamshamu Wasafi, waambie ndio kichwa cha bibi wako.
Lakini shetani mara nyingi unawekaga ahadi unakosa kuzitimiza. Hii unaichukuliaje ikitokea wakitaka kufanya kweli?
Mimi nasema tangu niweke hadi Simba hajawahi kufuata matokeo. Ni bado ile ya kuminya mashine basi.
Mwandishi, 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 mwandishi.
William, leo nafungwa, unafungwa. Na subiri ngoja. Na nilikuwa nisemaje? Ngoja. Subiri. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani Dar es Salaam. Vibaka majambazi wote hawapo, wanaogopa. Mkono mmoja wa Jumanne Muliro ni sawa na mikono 300. Akisikia swala kwamba Barabi atakakatwa kichwa, hilo swala asiingilie kabisa, ache.
Shetani ukiachana na ahadi hizo, shetani ukiachana hizo ahadi mbalimbali, lakini Waarabu wenyewe wanaonekana kama kuwa na hofu fulani.
Asiingilie.
Wewe ikuogopeshi kama anakwenda kufunga kwenye mchezo wa leo?
Kaka no. Gaddafi wale ni mabeberu, wanajua mpira. Tuliona suluhu. Simba ana uwezo wa kumfunga. Washabiki wa Simba msidanganyike na chenga za Awesu Awesu, ni bado.
Kagoma, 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 Kagoma.
Barua bado. Shabalala anacheza. Kagoma bado. Ngoja. Kikosi cha Yanga kimeonekana jana. Huyu jamaa anaitwa Boka. Lirefu, bonge la paja. Aziz Ki, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto. Sasa kikosi cha Simba. Sasa Simba leo nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema, leo mnakufa, mfute machozi, mnafungwa.
Mwandishi, naomba niongee jambo moja.
Unasikia kauli hiyo? Unasikia kauli hiyo?
Jambo moja mwandishi.
Hawezi. Unajua wao Simba alishatengeneza quality yake kubwa sana kwenye haya mashindano.
Yanga, Yanga kama Yanga, naongea, narudia tena.
Hii Simba ambayo mnaiona iko hapa haikuwahi kupata utelezi.
Yanga pale wakivuka makundi, akivuka makundi Yanga.
Simba hii haikuwahi kumfunga Vitalo 6, haikuwahi kumfunga CBE.
Ile mechi ya Simba na Yanga nilisema kwamba Yanga
Pengine mwandishi, CBE wewe umeijua jana baada ya kupangiwa, lakini pengine tulikuwa hatujawahi hata kwenye club ranking hatujawahi kuijua CBE.
ni bora. Sasa hii ya leo
CBE tumeijua baada ya kupangiwa na Yanga. Wale ni wastafu wa benki. Umeona hata mpira wao wanaocheza wao wana process tu. Hawapigi on target, hawana mpango wowote ambao wa kushambulia.
Hilo mimi
Yanga wamepiga bomu mochwari, wanajisifu wameua.
sisi tunachokijua huyu ni mchezaji wetu, wao
Kaka, hakuna mpira wa staili ile.
Lakini wanasema mngepewa nyie mngewashindwa wale.
mchezaji wa
Kaka, wale tungewashindilia nyingi. Unaona hata Yanga mechi ya kule, tunaona hata Yanga mechi ya kule, wale timu ilishaonekana ni mbovu, nafasi wenyewe walikosa, walikuwa wanaweza kumaliza pengine hata nafasi 7 za magoli, Yanga walikosa.
namuomba injinia, wewe ni Mtanzania mwenzangu, injinia hii Tanzania inataka uchumi. Nilikuwa naomba kwenye shirikisho wachezaji wa
Kwa hiyo ile timu ni mbovu, ni mbovu, mbovu sana kaka. Wamepiga bomu mochwari, wanajisifu wameua.
hawa ndio
Lakini wana uhakika na wana kikosi chao kina quality kulishinda kikosi chenu.
wachezaji wa Yanga
Quality ipo kwa Yanga, lakini huwezi ukaiongelea quality ya Yanga ile ambayo maliza nayo msimu jana na msimu wa sasa hivi. Ukiangalia Yanga ameshuka kidogo. Umeona hata na aina ya timu ambazo anakutana nazo ni dhaifu. Unaona kwamba yani wanatumia nguvu kubwa sana kwenda kutengeneza nafasi.
wa Yanga
Kwa hiyo Yanga ni timu ya kawaida sana.
Umesikia ahadi aliyeweka mtani wako hapo?
Niko hapa kwa ajili ya kutimiza ahadi. Nitaenda kukaa naye baada ya dakika 90 nitimize.
Dida Mashamsham, Dida Mashamsham, unataka kuniua, piga makofi na serikali yetu
Kwake mimi napajua jamani.
Mzazi wako akija,
Wana Simba Pajua.
piga kofi na mamangu.
Rabiati akija,
Kwake mimi napajua.
Mwema shetani wa Yanga. Nikutakie mchezo mwema, lakini ahadi yako pia ukumbuke kuitimiza.
Naomba narudia tena. Mnanikate kichwa changu mbele ya Dida Mashamsham na serikali isiingilie hili swala. Leo Simba akishinda mechi akimfunga Gaddafi, kate kichwa. Na mimi nashukuru sana.
Lakini ahadi zako hazijawahi kukamilika wanavyosema mashabiki wa Simba.
Hii leo ikamilike. Na isipokamilika na wakimisha wao. Hii ndo Yanga. Sisi ni mabingwa nchi. Tuna vikombe vyote Jangwani. Awesu Awesu sio mchezaji kwanza kifupi. Hii ndo Yanga.
Wewe ni mme wa Dida?
Bana
Wewe ni mme wa Dida?
Mimi ndo mume wa Dida. Ndio.
Mbona una jezi mpya kama mme wa Dida angekugharamikia. Sikia nikwambie.
Umesikia anachosema dada hapo eh?
Sikia, sisi, sikia nikwambie. Umeshinda goli 6. Sikia wewe, umeshinda goli 6.
Sawa.
Ila tunawajua mnanunua mechi. Si tunashinda kihalali, upo.
Umesikia kauli?
Hayo ni maoni yake.
Dida wewe
Lakini kikosi cha Yanga kinaonekana.
sikia, sikia, sikia.
Mwandishi,
Kikosi cha Yanga kinaonekana. Hayo ni mawazo yake. Yanga kubwa. Yanga ni kubwa.
labda niongee
Yanga babarao. Yanga inabomoa. Mguu mmoja wazikiwa kushoto, Simba nzima. Simba leo mnakufa.
mwandishi,
Simba? Simba?
Nishamaliza hadi.
niongee kitu kimoja.
Ona.
Wanahitaji kusikia, wanahitaji kusikia.
Semaje? Nasemaje kaka?
Maliza.
Ngoja ngoja. We dada. So ngoja. We dada unataka hadi? Ukishinda hii mechi.
Ndio.
Dada unataka hadi?
Mimi hapa toa ahadi, toa ahadi.
Nasemaje? Wewe subiri kwanza. Nawaambiaje?
Tunakutaka leo hadi kesho.
Subiri.
Toa ahadi, toa ahadi, toa ahadi, tunakutaka.
Mama yangu hii hapa. Ngoja ngoja.
Toa ahadi.
Toa ahadi, wanahitaji kusikia ahadi.
Tunakutaka leo kesho.
Haya.
Subiri atoe ahadi yake hapa, anahitaji kutoa ahadi.
Dada, katika watu duniani wenye roho nzuri ni wanawake na watu wenye roho mbaya ni wanawake.
Toa ahadi.
Wakiamua roho wameamua.
Kivipi?
Simba mkishinda hii mechi, naomba wanawake kwa ahadi ya wanawake, mtaponiona msinihurumie. Msinihurumie.
Tutakufanya
Wafanye kitu gani?
Narudia tena, wanawake tupu, msinihurumie.
Unataka kumaanisha nini maanake unachotaka kusema hicho?
Mtangazaji.
Nirudie tena. Sina ngoja.
Maliza, ndo nataka kusikia, nataka uweke wazi, uweke wazi, uweke wazi.
Waninoe meno.
Wa?
Meno. Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Ngoja. Huyu ngoja, ngoja.
Shetani msikilize, anataka kumaliza.
Wewe, ngoja. Wewe ni mme wa Dida, si ndio? Umeolewa ndoa ya mkataba wa miezi mingapi?
Nani mimi?
Umeolewa ndoa ya mikataba miezi mingapi?
Mimi Dida sio namuoa, Dida namuoa mimi. Na kila kitu ishamaliza. Mahali ishamaliza.
Huyu vipi?
Kaka, ngoja.
Bana, shukrani, shukrani.
Na mimi nashukuru.
Muulize Haji Manara alioa ndoa miezi
Bana, huyo alikuwa ni shetani akiwa akitoa tambo zake kuelekea katika mchezo wa Simba, na yeye akitupa dua mbaya kwa wapinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba. Na kama alivyomsikia ameweka ahadi kuwa endapo Simba atatoboa kwenda katika hatua inayofuata, basi waje wamkate shingo lake, na sema panga linolewe kabisa, kisha wamweke juu na wamkate shingo yake. Alikuwa ni shetani huyo, moja kati ya mashabiki nguli kabisa wa Dar es Salaam Young Africans, na leo hii akiwa amekuja hapa kuja kutizama mchezo wa wapinzani wao. Kama tunavyofahamu hapo jana jambo lao lilitimilika vizuri, na leo amekuja kuangalia wapinzani. Je, kunani bana? Mimi ni Steven Richard, ukipenda niite engineer maeso wa 4K Sport TV kutokea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kama unavyoona mashabiki wa Simba ni wengi na wao wakimba tu ubaya ubwela.